ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها المسلمون الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba ya leo itakuwa ni kikamilisho cha khutba iliyopita ambayo ilikuwa ikizungumzia kurejea katika kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika wiki iliyopita tulizungumzia kuhusiana na maudhui hii baada ya kujitokeza mambo mbalimbali ambayo yamewachanganya waumini na sasa waumini wa Mwanza. Tukarejea kwa kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam, waman ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Mtume alayhi salatu wassalam alituambia tangia mwanzo kabisa kwamba zikifika zama, yoyote atakayeishi katika nyinyi kwa muda mrefu atakuja shuhudia ikhtilafu nyingi sana. Kisha Mtume akatoa wasia, fa alaikum bisunnati, wakati huo jilazimisheni sana na mwenendo wangu, wa sunnati al-khulafa rashidin, kisha mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Ndugu zangu Waislamu, dini ya Kiislamu ni dini ya haki kama Allah anavyothibitisha, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Kiislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mwongozo, kama kiongozi na mwalimu wa dini hii. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale yote aliyowaleteni Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukueni, na yale yote ambayo Mtume akawakataza yaacheni. Hii ni kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye ndio mwelekezaji, yeye ndio mwalimu na yeye ndio anaofahamu zaidi Uislamu kuliko mwingine yeyote. Ndugu zangu katika imani, tusiposhikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kufanikiwa katika dini yetu hii. Lazima kila Muislamu ajue kwamba dini hii ina mwongozaji na kiongozi wake ni Mtume Muhammad sallam, na hivi sasa tunafuata hadithi zake, hadithun sahiha, hadithi sahihi. Masahaba wao walikuwa wanamshuhudia akisema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mnavyoniona mimi nikisali. Kwa hiyo masahaba walikuwa wanamshuhudia katika ibada za hija, khudhu anni manasikakum, chukueni ibada za hija kutoka kwangu. Kwa hiyo hatuna kimbilio zaidi ya kurudi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, Mtume hatamki jambo lolote Katika hawa ya nafsi yake, isipokuwa ni wahai kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafundisho maalum kupitia kwa Jibrilu alayhi salam kumletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kila tutakavyozungumza, lakini ibada yoyote haitokamilika mpaka iwe na sharti mbili. Ibada yoyote haitakuwa sahihi mpaka iwe na sharti mbili. Sharti ya kwanza ni ikhlas. Lazima ikhlas ipatikane. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, na wala hawakuamrisha watu isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kumtakasia dini yake. Ikhlas ipatikane. Ikhlas ni kufanya matendo, ni kufanya ibada yoyote na kuitekeleza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na si kwa ajili ya kitu kingine chochote kile. Hii ndio maana ya al-ikhlas. Na sharti ya pili al-mutabaqa au al-muwafaqa kama jaa fi shar'i, ni kuafikiana ibada ile ambayo unaifanya iafikiane na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye ndiye aliyokuja kuelekeza ibada zote. Ukisoma Qur'ani utaona kwamba aya nyingi zimekuja ni mujmal, zinazungumzia mambo kimkato mkato, wa aqimu sala wa atu zaka, simamisheni swala na mtoe zaka. Mtume alayhi salatu wasalam ndiye anayefafanua aya hizi, swala itaswaliwa vipi, zaka itatolewa vipi, viwango vya zaka. Na hata hawa ahlul Qur'ani wanajiita ahlul Qur'ani kwamba wao hawahitaji hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, wanahitaji Qur'ani peke yake. Bado wana mapungufu makubwa, hawawezi wakaelewa sala hii rakaa ngapi, sijida inakuwaje, kaifiyatu sujud, kaifiyatu rukuu, atazijua vipi namna za kusujudu, namna ya kurukuu atajua vipi? Lazima arudi katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa makafiri laanatullahi alaihim wana mipango mingi sana dhidi ya Uislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala anainusuru dini yake kwa namna yote ile. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah anasema sisi tumeiteremsha Qur'ani na sisi ndio tutakaoilinda Qur'ani. Mwenyezi Mungu anaulinda Uislamu, lakini makafiri hawalali wakifikiria namna gani wataizima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii haizimiki ila qiyami saa. Ndio maana tumeingiziwa vipoti mbalimbali kupitia hawa hawa makafiri, chokochoko mbalimbali, watu waachane na hadithi wafuate Qur'ani, mambo chungu nzima. Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, jilazimisheni, Mtume anasema, na mwenendo wangu mimi. Tumwangalie Mtume alayhi salatu wasalam, tuisome sira ya Mtume alayhi salatu wasalam, tuwasome masahaba. Wao ndio maduati wa mwanzo, walisimama vipi katika dawa zao, mpaka Mtume anawasifu khairu nasi qarni, bora ya watu ni watu wangu mimi, thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mtume anawasifia masahaba akisema kwamba bora ya watu ni watu wangu mimi, masahaba wake. La tasubu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Mtume anawasifia masahaba wake, hao ndio waliokuwa bora. Kisha anasema thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaofuatia na kisha wale watakaofuatia. Kwa kadiri zama zinavyozidi kwenda ndio kadiri zile zama za fadhila zinakwisha. Angalieni masahaba, alafu tujiangalie na sisi wenzetu ambao ucha Mungu ulikuwa moyoni. Attaqwa hahuna, Mtume anaashiria katika kifua chake thalatha marat, ucha Mungu uko hapa moyoni. Leo ucha Mungu uko wapi? Ndugu zangu Waislamu, tukirudi katika hadithi mbalimbali na aya mbalimbali, ni nyingi sana ambazo zinahimiza kufuata kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kufuata kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tukaambiwa kwamba maneno ya mtu yoyote yanaweza yakachukuliwa na yanaweza yakaachwa, isipokuwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale mlioamini, atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ulil amri minkum, na wale wenye mamlaka katika nyinyi. Wanazuoni wa tafsiri wanasema hikma yake nini?
Neno atiu limetumika mara mbili, kumtii Mwenyezi Mungu kisha kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema haulai ala al-itlaq, kuwatii hawa ni moja kwa moja, hakuna ufafanuzi mwingine wowote. Allah akiamrisha hatuna mjadala. Ma kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haiwezekani kwa muumini yoyote awe na wa kiume au wa kike pale anapohukumu Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo lolote kisha akawa na khiari khiari na jambo lile, haiwezekani. Huyo sio muumini. Ukiona mtu anajadili kuhusiana na aya bila ya dalili, ukiona mtu anajadili kuhusiana na hadithi bila ya dalili, arudi kwa Mola wake, imani yake haipo au ni dhaifu. Mtu mwenye imani kamili inaposomwa aya pale pale, wanawake wa kisahaba ilivyokuja aya kuamrisha hijabu, pale pale walipasua baadhi ya shungi zao wakajifunika, baadhi ya nguo zao wakajifunika. Hakuna mjadala kwenye aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Eti hadithi inaletwa alafu mtu analeta maneno yake, soma akasema fulani fulani, na Mtume nani zaidi, ambaye Mwenyezi Mungu anamzungumzia, wama atakum rasulu fakhudhuhu, yale yote aliyowaleteni mtume yachukueni. Hii ni amri. Kisha akasema in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, ikiwa kweli nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu fattabi'uni, waambie kwamba nifuateni mimi. Anafuatwa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nifuateni mimi, Mwenyezi Mungu atawapendeni kisha atawasameheni madhambi yenu. Sisi tunafuata nani? Mtu kashikilia shekhe wake, amepatia, amekosea, kashikilia shekhe wake kana kwamba ana dalili kwamba huyu hakosei. Hadha laysa maasum, huyu sio maasum, ni mwanadamu anakosea. Mitume ndio walikuwa maasum, malaika la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Sisi tumeyatoa wapi haya ya kung'ang'ana na mtu mpaka kieleweke? Kitaeleweka kama ni motoni au wapi? Tunataka kieleweke. Turudi katika hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, ni aya mbalimbali, ni hadithi nyingi sana. Kwa hiyo wanazuoni wa tafsiri wanasema kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume ala al-itlaq ni moja kwa moja, hakuna mjadala. Kisha akasema wa ulil amri minkum, na wenye mamlaka katika nyinyi viongozi wetu, natakiwa tuwatii. Lakini hawa halikurudia neno wa atiu kuonyesha kwamba wao kuwatii wao sio moja kwa moja. Ikiwa wataelekea katika kheri tutawafuata, na ikiwa watakosea tutawarekebisha na tutawaambia. Msikilize Abubakar Siddiq radhiallahu anhu anasema, ayuha nasu inni qad ulitu alaikum walastu bikhairikum, enyi watu mimi nimetawalishwa juu lenu, lakini mimi si bora kushinda nyinyi. Kisha akasema fa in raaitumuni ala haqqin fa'inuni, ikiwa mmeniona niko kwenye haki katika haya ninayowaamrisha, mkaniona nimepatia, niko katika Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, faati'uni, basi nitiini katika hilo. Wa in raaitumuni ala batilin fasaddiduni, lakini mkiona nimekosea, fasaddiduni ay irshiduni, niongozeni katika njia sawa sawa. Huyu ni Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ambaye Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema kwamba afdalu nasi baada al-anbiya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, bora ya watu baada ya mitume ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Idh huma fil ghar, walipokuwa katika ghar, katika pango. Unataka upewe wadhifa gani kusafiri na mtume alayhi salatu wasalam? La takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, Mungu anaambia msiogope, niko pamoja na nyinyi. Leo nakuja watu ambao hawaoni mbali, wanasema Abubakar kafiri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo huyu ni sahaba ambaye amechukua ukhalifa, anasema mkiona nimekosea niambieni. Huyu ni nani leo ambaye hakosei? Kama kungekuwa na haki ya kutokosea, basi kina Abubakar Siddiq wasingekosea, lakini kwa kuwa ni wanadamu wanakosea, wameweka maelezo wazi kabisa, mkiniona nimekosea, wa in raaitumuni ala batilin fasaddiduni, niongozeni. Kiongozi gani leo anakubali kuelekezwa? Kiongozi gani leo anakubali kuelekezwa? Alivyosema ni hivyo hivyo.
Hata kama kakosea, atatafuta vipengele vyovyote vile mpaka ajinasue, aonekane hajakosea. Ndio watu wanajitahidi kutafuta falsafa mbalimbali kutetea mashehe wao kwa meseji, kwa nini, hata mkaandika meseji 1000. Allah peke yake ndiye anayehukumu. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa. Mungu anasema msisifu nafsi zenu, lakini Allah anafahamu nani ambaye ni mcha Mungu zaidi na nani ambaye sio mcha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, kipindi kilichofikia ni kipindi cha kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si kipindi tena cha kuendelea kujadiliana, cha kuendelea kuzozana kwa mambo ambayo yatatuchelewesha. Jamii inahitaji elimu. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ni lazima juu ya kila Muislamu. Jamii inahitaji sana elimu, na si mashekhe kulumbana. Hawa wa chini watafanya kazi gani? Walioko chini wanafanya kazi gani? Khatibu nas ala kadri uqulihim, ongeeni na watu kulingana na upeo wao. Kuna watu wanahitaji kufundishwa kutawadha, osha hapa mpaka hapa. Yeye hajui salaf, si salafu jadid, sijui mimi ni nani. Haya majina yote ni majina tu. Mwenyezi Mungu anaangalia kilichopo moyoni na matendo yako. Wewe jiite jina lolote, ukijiita Ansarullah, ukijiita Ansaru kadha, Mungu anachoangalia, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, haangalii miili yenu, haangalii majina yenu, wewe ni nani. Kad yatakalamu linsanu shay'an, mtu anaweza akazungumza kitu lakini moyoni hakipo. Na tujiite majina yote, lakini wallahi Mwenyezi Mungu anachoangalia huyu mtu moyoni ana nini? Ana imani moyoni mwake? Je, imani yake anaifanyia kazi? Hicho ndicho kinachoangaliwa, na haya ndio masuhulia yetu. Tutaulizwa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi nyote ni wachunga, Mtume anasema, na siku ya Kiyama mtaulizwa, kila mmoja ataulizwa kutokana na uchungaji wake. Mke wako alikuwa anasali, familia yako ilikuwa inamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio mambo tutaulizwa. Lakini leo tunashindania Ibn Sina. Ibn Sina alikuwa ni Muislamu au sio Muislamu? Alikufuru au hajakufuru? Hautaulizwa siku ya Kiyama Ibn Sina alikuwa nani. Kuna aibu gani kama humjui Ibn Sina? Kwa lazima tumjue. Lakini utaulizwa mambo yanayowajibika wewe nyumbani kwako. Tumeyasahau yote. Tumebaki kulumbana misikitini, majumbani watu hawasali, wanawake hawasali, mabinti zetu hawavai hijabu, mambo chungu zimewekwa majumbani, lakini bado watu wanatoa majasho msikitini, wala nyumbani hakuna chochote. Jamii inahitaji sana kuelimishwa. Jamii inahitaji sana kuelimishwa. Linapotokea jambo, mjadala ufanyike, lakini tusijikite sana tukasahau mambo ambayo ni masuhulia kwetu. Mtu anakushupalia, shekhe, nieleze bwana Ibn Sina alikuwa nani? Mimi sifahamu. Naambia mimi sijui. Shekhe, jitahidi bwana nielezee. Kutawadha hajui. Kutawadha si kuosha tu, sala si kusali tu basi amerukua amesujudu. Kuna mambo chungu zima yanatakiwa watu waelekezane. Kwa hiyo tuangalie hata yale mambo muhimu kwanza ya kukazania kabla ya kupambana na vitu kama hivi ambavyo hata siku ya Kiyama hata kama mtu hajui hawezi kuulizwa na hawezi kuadhibiwa eti kwa nini fulani alikuwa hukujua kama ni Muislamu au si Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, hotuba ya leo ina vipengele viwili. Hichi ni kipengele cha kwanza ambacho kinakamilisha hotuba iliyopita. Kwa hiyo solution kabisa, turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisha turudi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa wanazuoni pia, kila anayemuona mwenzie basi amuone ni bora kushinda yeye, na si kila mtu kujitangaza kama mimi ni bora kushinda fulani na mimi ndio niliosoma sana kushinda fulani. Haya hayawezi kutufikisha popote. Ndugu zangu Waislamu, leo ni tarehe 28 ya Dhulqada, mbeleni tuna Dhulhijja. Dhulhijja ni katika masiku, katika miezi mitakatifu, na masiku haya 10 Mtume alayhi salatu wasalam ametuhimiza sana tena sana kukithirisha amali zilizokuwa njema. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, ma min ayamin, hakuna masiku ambayo afdalu salih alamalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi alayam, hakuna masiku ambayo kufanya matendo mema katika masiku haya ni bora zaidi kuliko masiku haya ya Dhulhijja ambayo ni 10, yani ayyamul ashr.
Qalu ya Rasulallahi wala aljihad fi sabilillahi, hata jihadi fi sabilillahi haiwezi kufikia. Qala wala aljihadu fi sabilillahi, Mtume akasema hata jihadi fi sabilillahi haiwezi kufikia ubora wake, illa rajulun kharaja binafsihi, isipokuwa mtu ambaye ametoka kwa mali yake, kwa nafsi yake, wa malihi, na mali yake, thumma lam yarji min dhalika bishaiin, kisha hakurudi na chochote. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha kwamba tukithirishe sana amali njema, hasa katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Amali njema ni juu ya kila Muislamu kuifanya kwa nyakati zote, kwa miezi yote, lakini katika miezi kama hii mitukufu tujitahidi sana kukithirisha kutoa sadaka, kusali sunna mbalimbali, kufanya adhkari mbalimbali. Amali njema ni amalun salihun. Amalu salih ni ile ambayo inafikiana na sharti mbili tulizozitaja. Kwanza ikhlasi, kisha uitekeleze kama ilivyofundishwa. Kwanza ikhlasi ipatikane, kisha uitekeleze amali ile kama ilivyofundishwa. Sallu kama raaitumuni usalli, Mtume anasema swalini kama mnavyoona mimi nikisali. Kwa hiyo hizi ndio siku za kufanya jihad ya kutoa, jihadi kufanya amali mbalimbali. Katika miezi iliyopita ulikuwa mzembe katika jambo fulani, mtu anafanya juhudi katika hizo, ikiwemo saumu. Mtu akiamua anaweza akafunga siku zote hizo akaunganisha na Arafa, inajuzu. Wanazuoni wanasema sio bid'a, kwa sababu ni katika amalun salihun, na katika amalun salihun asomu ni kipaumbele zaidi. Mtu anaacha chakula chake, anaacha matamanio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha katika riwaya nyingine akasema ma min ayamin a'zam wala ahabbu ila Allah al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam. Hadithi hii pia inathibitisha tu yale yaliyopita kwamba hakuna masiku yaliyokuwa bora, amali njema imepewa kipaumbele zaidi kuliko masiku haya ya Dhulhijja. Kisha anasema faakthiru fihinna, zidisheni katika masiku haya min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid, kufanya tahlili la ilaha illa Allah, kumsabihi Mwenyezi Mungu, kwa ufupi kukithirisha dua mbalimbali. Uislamu unatufundisha tuzidishe sana kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ziko dua chungu nzima ambazo tumefundishwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, masiku haya yanayokuja hapa mbeleni tuyatumie vizuri, tuyafanyia kazi, na kinyume chake tujiepushe na kila aina ya maasi, kwa sababu malipo yake yanakuwa ni maradufu. Kama malipo ya wema yanakuwa ni mengi zaidi, basi ni hivyo hivyo kwa upande wa pili, wa naudhu billahi min dhalika, tukifanya machafu Mungu atustiri na hayo, malipo yake naye yanakuwa ni mabaya zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie ni wale ambao wanasikia maneno na kufuata ile kwa mazuri yake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bima fihi wal ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. ويقول الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين، اللهم ارحم الخلفاء الراشدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم وحد صفوف المسلمين، اللهم وحد صفوف المسلمين. اللهم فرق صفوف الكفار، اللهم فرق جماعتهم، اللهم دمرهم، اللهم دمر في ديارهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.